Shirika la Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam DAWASCO limeendelea na kazi ya kukamata wezi wa maji ambapo leo jana ilifanikiwa kumkamata mtu mmoja akiwa anaiba maji kwenye eneo la Ilala Mchikichini. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, afisa biashara DAWASCO Ilala Deogratias Ngwandu amesema mtuhumiwa huyo ambaye anauza maji amekutwa amechomoa mita na kujiunganishia maji bila kupita kwenye mita, huku mtuhumiwa Michael Ndoli akidai ukosefu wa maji ndio umesababisha hayo.
Anachomoa mita, anatumia maji bila kupita kwenye mita. Kwa hiyo anafanya hiyo tena anauza maji. Kwa hiyo anajipatia pesa bila kuilipa DAWASCO ipasavyo. Aina ya wizi huu ni uchepushaji wa mita pamoja na uhujumu uchumi, kwa sababu hela yote haingii DAWASCO.
Ya maji yalikuwa kuna tangu mwaka jana. Sasa leo kulikuwa na ndoo zangu nilikuwa nazichota, sasa unajua ibilisi nikaamua nikachomoa kidogo ndoo kidogo tu. Sasa ndio hapo nikakamatwa. Ni leo tu lakini na maji yenyewe kwa hamna.
Kwa mujibu wa afisa biashara DAWASCO Ilala Deogratias Ngwandu, zoezi la kukamata wezi wa maji ni endelevu likiwa na lengo la kuhakikisha kuwa maji yote yanayozalishwa na DAWASCO yanafikia wananchi na kutumika kwa uwiano sawa na sio kwa baadhi ya watu kufanya biashara.